Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naelezea kuwafanyia wema watoto wadogo pamoja na wazee, kwa sababu tunatakiwa tujitoe katika wema, tushughulikie sana wema. Sio sisi hawa vijana hawa wa sasa hivi wanapojiona wana umri wa miaka 18, 20, 25, wao wanajiona ni wao kama wao. Sasa kwa kweli mnatakiwa muwe makini vijana, na mnapoona haya masuala ambayo ya kijamii, kwa sababu mnakuta watoto wadogo wameongozana, wanaenda shule, inafika sehemu wapi wamefika barabarani, wamekaa watoto wale. Sasa nyinyi vijana mnavuka wale watoto, wala hamwaangalii wala hamwezi kuwapa msaada wa aina yoyote. Kwa kweli huo sio wema. Inachotakiwa mnapowakuta watoto wanapokaa kama vile, mkae msimamishe gari. Baada ya kushasimamisha gari, mwavushe watoto wale, basi huo ni wema vile vile. Na hapo inapotokezea hivyo, ambapo zimesimamishwa zile gari, zinatakiwa zifanyike amri, zitekeleze ile amri. Lakini utakuta gari zimesimama, bajaji imesimama, pikipiki zinapita. Ina maana pikipiki wao wanajifanya wenye mabodaboda haya hawasikii chochote, mara wanamgonga mtoto, na wakati pale imeshatolewa ishara ya kusimama ili watoto wapite, halafu na safari iweze kuendelea. Lakini wanachokifanya, zile enji zao walizo, wanajiona wao kama wamefika, wanajiona wao kama hawakupitia kule utoto waliokuwepo, yani wanajiona kama wao hawatozaa, au wanajiona sijui kitu gani. Wao wanapita tu na kuwakejeli watoto bila kuwashughulikia au bila kuwasaidia. Huo si wema. Watoto tunatakiwa tukae nao vizuri sana na tuweze kuwasaidia kutokana na kila hali, kwa sababu unaweza tu ukatembea ukamkuta mtoto hajui aende wapi, anazunguka tu, yani ameshachanganyikiwa mtoto. Sasa yule mtoto unachotakiwa wewe unayemuona pale umwite. Ukisha kumwita, umwite kwa upendo kabisa, umwambie jina lako nani, ili muelezane vizuri, ili mpaka mpate ufahamu wake. Na pindipo umemuuliza vizuri hamkuweza kufahamiana, usichoke, bado mfanyie wema mtoto yule, mpeleke katika vyombo husika. Utakapompeleka katika vyombo husika, itakuwa yuko katika mikono salama, na wema uliomfanyia yule mtoto kwa kweli hujakosa fungu lako kwa Mwenyezi Mungu, na hata wale wazazi wa mtoto watafurahi na watafarijika. Lakini kilichopo sasa hivi, hata hawa wenye daladala wanawakuta watoto wanataka kupita, basi wao ndio wanazidisha zile spidi kupita kwa haraka, kuwaona kama wale watoto hawana haki au hawana thamani yoyote. Kwa kweli huu sio wema. Watoto wanatakiwa watizamwe sana, kwa sababu watoto ndio wanaanza maisha pale. Watoto ndio taifa letu tunalolitegemea katika nchi. Yaani watoto tunatakiwa tuwaangalie sana na tuwashughulikie sana. Vile vile katika kuangalia hawa watoto, inatakiwa vile vile unapowakuta katika sehemu nyingine, sio lazima tu barabarani, unaweza ukapita katika chochoro zako katika mitaani kwako, unaweza ukakuta watoto wana michezo wanayocheza sio mizuri, basi inatakiwa wale watoto uwafate na uwaeleze na uwaeke sawa, na ufanye kwa kila mbinu kile kibaya wanachokifanya pale kitoweke, ili wasiweze kudhurika, alafu watoto wale wawe katika salama. Huo ndio wema. Lakini usije ukasema, ah, bwana hao watoto mimi siwajui wala sielewi chochote, waache watajuana na wazee wao. Kama kweli wewe ulikulia vile na ukaachwa vile vile, usingefika hapo ulipo. Na wewe mwenyewe uangalie, una ndugu, uangalie pengine una mtoto, hujui mtoto wako naye anavushwa vipi anapopita barabarani, au anasaidiwa vipi na jamii anapokutana na shida. Ina maana sisi tunatakiwa tuishi kwa wema na kusaidiana, na hususa watoto tunapowakuta vile vile tuwahurumie, na kwamba kwa kweli jambo husika hasa serikali inatakiwa isimame hasa, kwa sababu kutokana na hivi vinavyotokezea, unasikia tu mtoto jamani kakutikana sehemu fulani kakatwa mkono, au mtoto katekwa sehemu fulani haonekani. Sasa kwa kweli huu sio wema mnaowafanyia watoto wadogo kama hao mnaofanya, hiyo sio vizuri.
na sio wema, kwa sababu ni kuwarudisha nyuma watoto na kuwatia hofu hata katika mambo yao ya jamii, itakuwa hawawezi kuyashughulikia barabara, kwa sababu kila wanapokaa watakuwa na hofu, wanapotembea watakuwa na hofu. Watoto wanatakiwa wawe huru wanapoonekana, watoto vile vile wanatakiwa wasaidiwe. Lakini watoto wakishaonana na watoto wa miaka 18, 20, wanakuta leo hapa kweli tutakuwa na usalama sisi? Mnatakiwa mujenge urafiki na watoto vijana, mujenge urafiki nyinyi wenye vyombo vya bodaboda, kwa sababu mnapowakuta watoto mnatakiwa mpunguze mwendo, hata kama ni njia za chochoroni mnapunguza mwendo, mnaambia haya piteni, baada ya kushapita endeleeni na safari zenu. Lakini kama hamtofanya hivyo inakuwa huo sio wema, lakini utakapowafanyia hivyo itakuwa huo ni wema mkubwa sana. Na vile vile wakati mwingine unaweza mkatembea sehemu mkawakuta watoto vile vile wako katika madimbwi ya maji, ambayo madimbwi yale ya maji kwa kweli akiingia mtoto yule, kwa kweli pale maisha yake itakuwa ni hatarishi. Sasa nyinyi umeshawakuta watoto kama wale wapo watatu wanne, wewe unashangaa, unawaacha vile vile, kuwapi msaada wowote na kuwasaidia ili kuondoka pale wasije wakapata janga lile. Sasa wewe unayefanya vile, unadhani wewe huna mtoto? Wewe unayefanya vile huna ndugu? Au wewe pengine una mwanao naye akikutikana kama vile akaachiwa, alafu ukaja ukaona hasa kama huyu mtu bwana kaachiwa pale, sasa wewe kweli utaridhika? Sasa kwa kweli tunatakiwa kwa kila nyanja tujitoe kwa wema sana, na hususa watoto tuwashughulikie kwa wema sana, kwa sababu tunapowafanyia wema tumejifanyia jamii yetu na kuweka jamii vizuri. Lakini sio unakuta watoto ambao wako majadalani wanacheza tu pale, wanakota makopo, wanafanya michezo iliyokuwa sio, wewe unasema ah, hakuna wa kwangu pale bwana, shauri lao wenyewe. Sio shauri lao wenyewe, ni shauri letu sisi kama mzazi au kama kaka au kama dada. Inatakiwa wewe ujitolee kwa wema. Huo ndio wema ambao unaotakiwa, lakini kwa kuwaacha pale itakuwa wale watoto hukuwatendea wema, na zuma utakuwa nayo tangu hapa mpaka kwa Mungu. Na unapofanya wema, mtenda wema hajuti, bali anapata mema hapa na hapa duniani na huko ahera. Sasa kwa kweli tujitahidi sana, ili ni sindikizo, tujitahidi sana tunapokuta watoto tuwashughulikie vizuri. Hata mtoto ukamkuta akapotea, basi wewe usimpe paniki yule mtoto, msikilize vizuri. Baada ya kumsikiliza, sikiliza wale waliopo, jamani, huyu anasema anakaa sehemu fulani, tunafanya vipi? Ikishindikana moja kwa moja, basi vyombo husika vipo. Kuna sehemu za kwa wajumbe, kuna sehemu misikitini, kuna sehemu makanisani, anaweza akapelekwa. Baadaye pakatangaziwa yule mtoto akapatikana, na akisha kupatikana yule mtoto, amani itakuwepo, kwa sababu bwana, anapopotea mtoto, wazazi inakuwa waliopotelewa wanakuwa na huzuni sana, kwa sababu hapo bora Mwenyezi Mungu mtoto amchukue na wewe uone uzike, kuliko kupotea tu ukasikia mtoto kapotea, mazingira ya kutatanisha, au mtoto huyu kafanya hivi. Sasa kwa kile sio kizuri na wala sio wema huo. Tujitahidi sana tunapoona watoto kuwasaidia, na hususa narudi tena kwenye hivi vyombo kama bajaji, nao vile vile mnaweza mkakuta wenzenu wenye magari wamesimama, lakini nyinyi mkajiona mkapenya tu, mara mkataka kuwagonga wale watoto. Sasa hiyo sio wema. Mnapotakiwa mkiona nyinyi gari zimesimama na nyinyi wenye bajaji mnatakiwa msimame, wenye bodaboda msimame, ili kuwafanyia wema wale watoto.